Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Katonda Mulungi obude bwonna. Wazo letu, je, umelala? Je, umelala? Naomba muulize jirani yako aliye karibu nawe, je, umelala? Muulize tena, je, umelala? Tumesikia katika Injili toka Luka sura ya 9 mstari wa 32. Na Petro na waliokuwa pamoja naye walikuwa na usingizi mzito, lakini walipoamka wakaona utukufu wake na wale watu wawili waliokuwa pamoja naye. Yesu alipoona mitume wanaelekea kukata tamaa, kwa sababu alizungumzia kwamba atatundikwa msalabani, mitume wengi walikata tamaa. Akaona awatie moyo, akawaona awatie motisha, awaimarishe. Akawapeleka watatu, Yakobo, Yohane na Petro, mlima wa kugeuka sura, mlima wa Tabor. Alipokuwa anasali, wao walikuwa wamelala. Kumbuka Yesu alipokuwa Getsemani, au walikuwa wamelala. Lakini wakati wa kuongeza mikate na samaki walikuwa macho hivi. Achana na chakula, achana na tumbo. Mambo ya sala wamelala, mambo ya Mungu wamelala. Unajua wahenga wa Afrika wanasema unapolala bahati hupita kando, unapolala neema inapita kando, unapolala heri inapita kando. Tuna methali ya waya inasema ekiro kitwale mpendeke nenyenje karaba munwa gwenkoko. Yaani usiku unabeba mambo ya ajabu ajabu. Hata mende alipita kwenye mdomo wa kuku, kuku bila kujua. Hakujua kwamba chakula kimepita, kwamba alikuwa amelala kuku. Ingawa anasema usimwamshe aliyelala, usije ukalala wewe mwenyewe. Lakini kwa sababu ya upendo kwa jirani muamshe. Na sisi watumishi wa Mungu wahubiri tuna changamoto. Unaweza ukahubiri watu wakaboeka, wakalala. Kuna mchungaji alikuwa anahubiri, mzee mmoja akalala. Alikuwa na mjukuu. Akamwambia yule mjukuu, muamshe babu yako, muamshe. Mjukuu akasema, baba mchungaji, muamshe wewe, wewe ndio umemlaza, umemfanya alale. Wewe nasema pewa changamoto, watu wasilale. Tunapohubiri neno la Mungu wasilale. Mwambie jirani yako usilale. Mitume walilala. Kulala kwao kuna maana nne. Ya kwanza ni kutoelewa. Ni kutoelewa. Badala ya kuuliza umelala, naweza nikasema uelewi. Hawakuelewa maana ya Yesu kufa msalabani. Ndio maana ilibidi aende awaonyeshe mambo yatakavyokuwa. Utukufu ni mbele kwa mbele. Naomba tuseme utukufu ni mbele kwa mbele. Kuna mambo ambayo hatuyajui yatakavyokuwa, lakini utukufu ni mbele kwa mbele. Mimi nilipokuwa nasomea upadri sikujua mambo yatakavyokuwa mbeleni. Sikujua kama nitakuwa hivi. Kuna mambo huyajui. Na wewe mwanafunzi unaposoma hujui kesho, lakini mimi nipokuambia utukufu ni mbele kwa mbele. Chapa kazi, soma, utukufu ni mbele kwa mbele. Walikuwa waelewi kwamba baada ya dhiki faraja. Walikuwa waelewi hakuna Jumapili ya Pasaka bila Ijumaa Kuu. Hakuna taji la utukufu bila taji la miiba. Walikuwa waelewi. Ndio maana akawapeleka kuwaonyesha mambo yatakuwa hivi. Lakini Petro akasisitiza tujenge vibanda vitatu, tukae huku. Ndio nakuta watu wako kwenye disco wanacheza, nyumbani kuna shida.
Yeye mziki anataka kukaa hapo. Unasikia anasema once more. Once more. Wanafurahi. Lakini huku nyumbani kuna shida. Na Petro anataka wakae mlimani, wajenge vibanda vitatu. Lakini chini ya mlima palikuwepo na mtu ana shida. Kwa hiyo alitaka Petro, usijenge huko, teremka, ule utukufu uliouona ufanyie kazi. Mtakacha uvunguni sharti ainame. Mtakatifu Aquinas alisema, Thomas Aquinas, wewe uligeuka sura mlimani, na kadiri walivyoweza wafuasi wako walitafakari utukufu wako, ee Kristo, ili watakapokuona umesulubiwa waelewe kwamba mateso yako yalikuwa ya hiari, na watangaze duniani kwamba wewe ni kweli mng'aro wa Baba. Ndio maana Petro katika nyaraka zake aliandika tumeuona utukufu wake. Alitaka kumuimarisha. Kwa hiyo katika maisha kutoelewa ni kulala. Mwambie jirani yako usilale. Kwa hiyo soma neno la Mungu, soma vitabu, jiendeleze katika maisha. Unakuta familia nyingine hazina hata kitabu, nyumba haina kitabu. Sasa tunaelekea wapi? Magazeti hamsomi wengine, vitabu wengine kwenye nyumba. Unajua, ngoja nikwambie, mimi nilipokuwa mdogo nyumbani palikuwepo Biblia ya Kiaya. Nilipojifunza tu kujua kusoma, nikapenda kushika kitu chochote kusoma, kusoma, kusoma. Nikawa mtoto mdogo, kila kitu anachosoma, anachoona nafikiri kinalika, anaweka mdomoni, anachopata anaweka mdomoni. Na mimi nilipopata kitabu ilikuwa ni kusoma, kulisha akili, kila nalisha akili, nalisha akili. Na kwa sababu nyumbani palikuwepo na vitabu. Sasa muulize jirani yako, nyumbani kuna vitabu? Kuna hata soft copy. Unaweza ukadownload ukaweka kwenye simu, smartphone. Je, simu yako ina vitabu? Muulize jirani yako, simu yako ina vitabu? Download vitabu, weka kwenye simu, jisomee, uelewe mambo. Kulala, point ya pili ni kuboeka. Kuboeka. Unaweza mtu akasema unaniboa. Yaani hakuna shauku, hakuna kusisimka, hakuna kiu ya kiroho. Unajua kuna mambo mengine yakiletwa, mfano ngoma ya Mbutu, utaona watu wanajitingisha, ngoma ya Mbutu imeingia, wanasisimka, hawaboeki. Wakienda kutazama mpira wana shauku, wana kiu kwamba timu ifunge, hawaboeki. Neno la Mungu, watu wanaingia kanisani, anapenda kukaa nyuma. Kwenye uwanja wa mpira anawahi kiti cha mbele, kanisani anawahi viti vya nyuma. Samahani mliokaa viti vya nyuma ni hivyo ni vya wazee, si kwamba. Lakini unakuta mtu mwingine apendi viti vya mbele kanisani, anawahi huku, lakini kwenye mpira anataka aone vizuri. Shauku, shauku, kiu. Mtaalamu wa maandiko matakatifu William Barclay alisema mara nyingi Wakristo wanachoka na maisha ya kiroho wanapoona ni rahisi zaidi kutumbukia katika utamaduni wa dunia kuliko kukesha katika mambo ya Mungu. Hapa kuna uvivu wa kiroho. Monsinyo Arthur Tone alisema uvivu wa kiroho ni adui wa maendeleo ya kiroho. Wanafunzi wangeweza kujifunza mengi kutoka kwa Musa na Elia, lakini walishindwa kwa sababu walipoteza shauku ya kuwa macho. Tatu ni kulala kiroho. Naomba tuseme kulala kiroho. Mitume si kwamba walilala kimwili, hata na kiroho walilala. Yaani mambo ya kiroho mengine yakawapita.
Kuna dereva alikuwa anamuendesha padri kwenda kwenye vigango kuadhimisha adhimisho la misa. Injili ya Jumapili hiyo ilikuwa ni juu ya Yesu kumtibu mama mkwe wa Petro, Simoni Petro. Yule dereva hakuelewa vizuri hata hilo. Jumapili iliyofuata dereva alikuwa na abiria, wakakutana na msafara wa watu wanaenda wanajeneza. Yule abiria akamuuliza dereva, hivi nani ameaga dunia? Naona kuna watu wamebeba jeneza. Dereva akasema ni mama mkwe wa Petro. Jumapili iliyopita padri alimuongelea sana. Haelewi hata neno la Mungu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema alikuwa anatembea na vitabu viwili, kitabu cha Azimio la Arusha na Biblia. Sasa nawe hakikisha unatembea walau na Biblia, iweke kwenye smartphone, download hiyo kwenye smartphone, tembea na Biblia, hicho kitabu ujisomee. Ukiwa unasafiri kwenye daradara, soma Biblia. Nne, kulala usingizi ni ishara ya uzembe, uzembe wa kiroho. Kipindi cha neema, kipindi cha baraka kinaweza kikapita. Kwaresima ni kipindi cha neema, ni kipindi cha kuomba msamaha, ni kipindi cha kutubu, ni kipindi cha kusali sana, ni kipindi cha kutenda mema. Kuna mgonjwa akiwa hospitalini akupata huduma toka kwa familia, akampatia namba daktari, wapigie waambie naumwa sana. Daktari akawapigia. Mwingine akasema samahani, ni kipindi cha kupanda, nina hali mbaya. Wengine wataenda tu wamuone ukoni mkubwa, ukoni mkubwa daktari. Hakuna aliyeenda kumtazama. Daktari akasema watumie message. Yule mgonjwa akamwambia daktari, watumie message waambie nimeaga dunia. Hey. Wakajitokeza. Wengine wananunua mashada, wengine wananunua nini, wengine wanajiandaa, wakakodi na gari la kubeba maiti na gari la wanaomboleza. Muda ukapatikana, hela za mashada zikapatikana. Walipofika wakaenda moja kwa moja mchwari, wanauliza yule anayesimamia mchwari, jamaa fulani anaitwa hivi jina, ni wa kijiji chetu, tumeondokewa na kipenzi chetu, mtu wetu, Mungu alianika, kifo kimeanua. Jamani, kwenye mchwara wa kumpata watu wakamtonya mgonjwa kwamba kuna jamaa zako. Akamtonya daktari akisema waambie walipe bili, mimi bado niko hai. Sasa tusingoje watu wanaaga dunia ndio tunanua mashada, tuwapelekee sukari, tuwajali wakiwa hai. Isije, unajua misiba inatuunganisha, lakini magonjwa yanatutenga. Kwa misiba tunakuwa pamoja, lakini kwa magonjwa hatuko pamoja. Naomba hii tuwajali watu, tusiwe na uzembe, tusilale. Mwambie jirani yako usilale, mwambie usilale. Mtakatifu Ambrosi wa Milano alisema usingizi wa wanafunzi unafunua namna gani wanadamu wanavyozembea katika saa za ufunuo wa Mungu, lakini wale wanaoamka kwa neema ya Kristo wataona utukufu wake. Askofu Fulton Sheen alisema Mungu anaweza kuwa anajidhihirisha kwa watu wake, lakini mara nyingi wanalala kiroho. Mungu anasema nasi kwa njia ya maombi na neno lake, lakini tunalemewa na uzito wa dunia hii. Usilale. Mwambie jirani yako usilale. Muulize umelala? Kuna wengine wanalala katika malezi, hawaonyeshi watoto Role models nyingi, role models nyingi. Kuna wafanyabiashara, kuna wakulima, kuna maprofesa, kuna wanasayansi. Sasa unakuta mtoto nyumbani anachokiona ni watu wa aina moja. Labda kila mara mnawekea wacheza mziki. Ni safi, kucheza mziki ni vizuri, lakini kuna wanasayansi, kuna maprofesa, lakini mtoto hawaoni. Kuna mtoto mmoja ameacha shule, tumempeleka shule nzuri, akapata mfadhili wa kulipiwa hela. Alipofika pale akasema, mimi haya siyataki, nataka mimi niwe mwanamuziki. Lakini tukasema wanamuziki wenyewe wanajua Kiingereza, ukae usome. Ametoroka. Tunamtafuta, huu ni mwezi wa pili. Kwa hiyo nachowaomba wazazi, watoto waonyeshe tasnia mbalimbali. Mziki sawa waonyeshe, lakini waonyeshe bwana, kuna wanaosomea pambo ya pharmacy, waonyeshe madaktari, waonyeshe fani mbalimbali, wasijue kwamba dunia kuna fani moja yenye kipato. Waone fani mbalimbali. Tuko wote tunaelewana? Msipofanya hivyo mnalala katika malezi. Naomba tuseme msilale katika malezi. Msilale usingizi wa pono katika malezi. Msilale fofofo katika malezi. Kwa hiyo tunaomba ili kuamka, chukua hatua za kiutendaji, shiriki ibada, mafungo, mikesha, toa zaka, toa sadaka, tafakari neno la Mungu, soma vitabu, soma vitabu, soma vitabu. Tuko wote, soma vitabu. Nyumba ambayo haina kitabu ni kama nyumba ambayo haina madirisha. Tambua fursa kabla hazijapita. Mateso yape maana nzuri. Hata wakati unabeba msalaba wako, shida zako, unapobeba msalaba, wakati unabeba msalaba, Mungu anatengeneza taji lako. Wakati unabeba msalaba, Mungu anatengeneza taji la utukufu. Ubebe msalaba kwa uvumilivu, Mungu ataweza. Na jaribu kuelewa. Wengine wamelala kwa bila waelewi. Nimemwona mchungaji mmoja anatangaza kwamba ana ulimi wa upako. Kwa hiyo waumini wanakuja, anawaramba ulimi. Yaani mtu anatoa ulimi, unakutana na ulimi wa mchungaji. Yaani tumefikia hapo dunia hii. Ona watu wamelala kwenye kutoelewa. Ulimi ule, anaramba ulimi ule, anaramba wa mwingine. Hayo ni maambukizi kama kuna ugonjwa. Sasa watu hawaelewi. Mtu kwa namna hiyo muulize, alisomea wapi uchungaji? Teolojia alisomea chuo gani? Na watu wanakubali kwa sababu hawaelewi. Wamelala usingizi wa kutoelewa, usingizi wa kutokujua, hawajiendelezi, hawasomi. Inzi watatu walikuwa wanazungumza, walikuwa kwenye dari. Inzi mmoja akisema, mimi nawashangaa binadamu wanajenga dari nzuri sana lenye nakshi na urembo, lakini ni sisi tunatembea kwenye dari. Wenyewe baada ya kutembea kwenye dari wanatembea kwenye sakafu. Yaani inzi wanashangaa. Lakini binadamu hawezi akatembea kwenye dari, ni wadudu tu wanatembea kwenye dari, na inzi hawaelewi, hawaelewi. Sasa na mitume hawakuelewa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, hawakuelewa, wamelala. Naomba mwambie jirani yako, je, umelala? Mtingishe tingishe, muulize, je, umelala? Tumsifu Yesu Kristo.